Wakati ukiwa street una hustle, unakuwa na mipango mingi sana kuja kuwasaidia wenzako wale ambao wanaona kwamba ulikuwa unaishi nao, unaona kwamba da, hii life kweli sio poa. Kwa hiyo ukifanikiwa, unapokuja kuwasaidia inakuwa baraka pia kwako wewe ambaye umetoa msaada. Imeleta picha nzuri na picha kitofauti sana kwa jamaa anaitwa Davy Codman. Davy Codman ni msanii kutoka BION Entertainment. Pia leo tupo naye ndani ya Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Mambo vipi Davy?
Kama kawa mzee.
Mishe zinasonga.
Fresh mwanangu.
Naona unyama sana.
Si unajua tasnia inaruhusu.
Hivi unakula nyama au
Nyama nakula. Nyama nakula.
hauna zile imani sana za kirasi mzee?
Sasa hivi vijana sasa hivi tunatumia kama muonekano katika hii sanaa yetu ambayo tunaifanya.
Ngoma ya Kimtipesa ilikuwa ni ngoma ambayo ilikutambulisha vizuri kwenye game na ikakupeleka mpaka ukawania Best Upcoming Artist Nyambago Awards, right?
Sure.
Baada ya kushinda ile tuzo, moment ilikuwaje?
Nadhani baada ya mimi kuwa msanii bora chipukizi Dodoma mjini, watu wakaanza kuelewa nini Davi anafanya. Pia ikaniongezea uaminifu katika kampuni ambayo mimi nafanya kazi, kwa sababu mwanzo sikuwa kimkataba zaidi, ilikuwa kwamba huyu ni family wa hapa tu. Kwa hiyo baada ya mimi kufanikisha kupata tuzo ile ya msanii bora chipukizi, kwanza iliongezea imani kwa kampuni, pia mashabiki zangu ambao walikuwa wananishabikia kuanzia bado niko chini kabisa. Yeah.
Kwa hiyo wakati unafanya ile Kimtipesa ulikuwa tu kama family fulani hivi, ulikuwa haujasign contract pale.
Yeah, sure. Issue ilikuwa hivyo kwamba nilikuwa mwanafamilia ambao nilikuwa napata support zote ambazo wanapata wasanii wa pale, lakini ilikuwa bado kimaandishi haikuwa bado imewekwa.
Na baada ya kushinda sasa tuzo ya Nyambago, kwamba kila mmoja akajua uwezo wako uko wapi na management ikaamua kukaa chini na kukusainisha mikataba. Baada ya hapo life sasa tayari uko ndani ya mkataba, ilikuwaje mzee?
Maisha kwa sababu BION ukiishi kama family, kuna vitu vichache tu ambavyo unatofautiana na msanii ambaye yupo kwenye mkataba. Nadhani viliongezeka vitu vichache tu, na isiyo hiyo tu tuzo ndio iliyosababisha kwamba mimi moja kwa moja waniamini. Ngoma pia ilivyopokelewa na wananchi, umeona. Nadhani heshima ambayo nimeonyesha kipindi chote ambacho niko pale, siko kwenye mkataba, lakini jinsi ambavyo naishi na wenzangu, wasanii wenzangu, hivyo ni vitu ambavyo vilisababisha mimi kuwepo moja kwa moja pale BION Production.
Na wakati huo, wakati wewe uko pale hujasign contract, kulikuwa kuna wasanii wengine ambao wako pale mpaka sasa hivi bado hawajasign contract?
Wasanii ambao wako BION sasa hivi ambao mimi niliwakuta, ambao niko nao, wote wana mikataba, ila wapo wasanii ambao wanakuja ambao ni wanafamilia tu, ambao wao sasa hivi ndo wanakuja, kwa sababu BION pale ni ukiwa na kipaji tu, yani wewe ukiwa na kipaji basi, ukiwa na kipaji heshima, basi unapewa muda ambao watakuwa wanakuangalia kama kampuni. Mwisho wa siku kama umeendana nao, umekubaliana katika misingi yote, basi wanakuchukua.
Na Nakufa na Fasheni na Kigelegele ni ngoma ambazo umezitoa kwa wakati mmoja. Kwa nini uliamua kuzitoa hizi ngoma kwa wakati mmoja?
Kipindi natoa Kimtipesa, pia niliachia ngoma mbili. Niliachia Kimtipesa, niliachia na ngoma inaitwa Vosho. Huwa anafanya hivyo, huwaga nagawa matabaka. Kama Vosho ni ngoma ambayo ni ngoma ya kubenga ambayo ukienda club, ukienda kwenye pub nyingi ni ngoma unakutana nayo sana. Pia kwenye Kigelegele na Nakufa na Fashion, ukizungumzia radio na upande wa television na mtaani pia lazima utakutana sana na Nakufa na Fashion. Lakini ukienda club sehemu za kubeng hizi hapa lazima utakutana sana na Kigelegele kwa sababu ni dude fulani hivi yenye maazi ya kwaito. Kwa hiyo lazima utakutana nao, labda utakutana club wapi, redioni itapigwa lakini sio mara kwa mara. Kwa hiyo target zangu huwa na target watu wote ambao mimi najua kwamba nikiwafikishia hawa inakuwa ni rahisi zaidi mimi kusogea.
Title ya ngoma zako zimekuwa title fulani hivi za kibabe sana. Kwa mfano Nakufa na Fasheni, Kimti Pesa, Kigelegele. Unajua ni title fulani hivi konki naweza nikasema. Kwa nini uliamua kufikiria kwamba Nakufa na Fasheni? Kwa hiyo uliona kwamba kuna watu labda baridi linawapiga nini afa wamevaa vivesti tu mzee, eh?
Yani kikubwa ujue ukisema leo umeweka title na kupenda, watu wanajua tu huyu bwana huyu ndani anazungumzia kitu gani. Lakini title kwa mfano Kimti Pesa, lazima mtu jamaa huyu anataka kuongelea nini humu ndani, na kufana fashion kwa design gani, yani ni nini, kigelegele ni kitu gani? Umeona, inakupa wewe urahisi wa watu kukupa sikio kusikiliza huyu anazungumzia nini. Yeah.
Unamfuatilia sana Moni wa Central Zone.
Ni bro ambaye ni bro anaifanya vizuri na mkubali, ametangulia, yuko mbele zaidi yangu. Kwa hiyo muziki wake ni lazima niusikilize. Yeah.
Inawezekana pia hata title nini una chop chop kule mzee. Mara jamaa ana title fulani hivi, naye ana title fulani za kitofauti sana, Chuchu za Kedede. Umeona? Yani title ni title fulani hivi ambazo wasanii wengine wanakuwa hawana.
Sure. Ni kweli ana title kubwa ambazo ukikaa lazima utege sikio. Pia Billnass ana title kubwa ambayo ukikaa lazima umtegee sikio kwamba anataka kuimba nini ndani yake. Kwa ni wasanii ambao nawasikiliza pia.
Tuzungumzie kwenye hili jambo kubwa ambalo umelifanya Dodoma, limeleta msisimuko mkubwa sana kwa wasanii wote, sio wakubwa, sio underground ambao wanakuja sasa hivi. Ilikuwaje? Uliambiwa na mtu kwamba sasa hivi fanya hivi, rudisha kitu ambacho umekipata kwa jamii, au uliamua ulifikiria tu mwenyewe kwamba ngoja nifanye hiki kitu ambacho kimeleta taswira tofauti kabisa?
Yale ni mawazo yangu binafsi ambayo ni mawazo ambayo niliangalia kwamba kwa mwaka 2018 kwenda 2019 jamii inayonizunguka imenifanyia jambo, wamenipokea vizuri, at least na mimi naitwa, unapata shilingi 50 100 hizi unaokota, umeona. Kwa hiyo nikaona sio vibaya, nikachagua baadhi ya watu ambao kuna mahitaji wanakosa, nikagawana nao kidogo ambacho mimi napata. Kwa hiyo hilo wazo nilifikisha kwenye kampuni. Kulifikisha kwenye kampuni wakalipokea vizuri, wakaniuliza jambo lako unataka ulifanye kwa design gani? Nikamwambia hili jambo nahitaji nifanye mimi pamoja na rafiki zangu ambao wananizunguka, ambao labda tu wanaweza kanipigia simu, Davi njoo sehemu fulani tule bata hivi na nini. Umeona? Nikaona nikiwafikishia wale tunaweza kusaidiana kwa umoja wetu kulifanikisha hili jambo. Kweli niliwashirikisha rafiki zangu, wengine ni wapo kwenye makampuni, wengine ni wasanii, na wengine ni rafiki zangu wa kawaida ambao nimeanza kukua nao ambao kabla hata sifanyi muziki. Kwa hiyo wote kwa pamoja tulikubaliana na tukapanga tarehe ya kulifanya lile jambo. Kwa kidogo tulichokuwa nacho tuliweza kufanikisha kwa baadhi ya familia ambazo kushirikiana na taasisi moja inaitwa ASAP ambayo inasimamia hao wazee, yenyewe huwa inatoa bima kwa familia 100 kila mwaka. Kwa hiyo sisi tuliomba baadhi ya familia tuweze kuzisaidia kupata kidogo chochote, chakula, nguo. Lakini katika hizo familia tulikutana pia na familia moja ambayo ina ndugu yetu ambaye ana ulemavu. Kwa hiyo tuli promise ile familia moja, yule jamaa naye pia sisi katika zile 100 ile moja tutaishughulikia sisi, yule mshikaji aweze kupata naye bima ya afya. Kwa hiyo jambo lilienda hivyo.
Hongera sana ise.
Shukrani sana.
Na ile ilikuwa ni pembeni kidogo ya mji, eh?
Nadhani ni mitaa ya mipango juu kule kwa mbele kule. Nadhani kule kidogo ni kwa watu ilikuwa ni pembeni kidogo ya
Niliona zile picha na baadhi ya clip video kwamba niliona wazee wamefurahi kwa kile kitu ambacho umekifanya. Kweli ina relate na kitu ambacho unakiimba, unakifanya, always inaleta picha nzuri sana. Na mwaka huu umefanya hivi, una project nyingine mwakani au itakuwa ni kitu endelevu au kwa mwaka huu tu?
unajua kila kitu kinawekwa kwa mipango. Kwa hiyo hizi ni baraka ambazo tunapokea. Kwa hiyo nadhani tutafanya kwa design nyingine next time. Kwa hiyo hii itakuwa mwendelezo. Hii ni jamii yangu, kwa hiyo lazima niishi nayo.
Na Tutarajia labda uta contact na watu wengine wakubwa zaidi ili waongeze capital, ili ule upana ule uwe upana mkubwa zaidi kuwafikia jamii kidogo nyingi tofauti na ulivyofanya safari hii.
Nilianza kusema nimefanya mimi na rafiki zangu, lakini kuna watu ndani yake kwenye hili dogo kuna watu wengi sana wameliona. Kuna watu wengi wameliona na wakaniambia mdogo wetu, next time ukiwa unafanya jambo kama hili ni vyema ukatushirikisha. Kwa hiyo nadhani muda nikiwa nafanya tena hili jambo, basi kuna watu wengi, taasisi nyingi zitaongezeka na tutalifanya kwa ukubwa zaidi. Yeah.
Simu vipi? Simu zinaingia sana mwanangu, da, simu za pongezi nini.
Kwa sababu hili ni jambo la jamii na sio jambo baya, ni jambo zuri, basi kwa kupewa pongezi nadhani pia ilikuwa muhimu pia kwangu. Zipo simu zinazoingia, wanasema wewe unajua wewe ni mdogo, wewe ni mdogo. Kwa hiyo kama umeamua kidogo hiko hiko unachopata kugawana na wenzako, basi ukiendelea kukua basi utaongeza zaidi zaidi, tunajua utaongeza zaidi ya hiki ambacho unakipata sasa hivi. Kwa hiyo napata comment nyingi sana kutoka kwa watu kutokana na hili jambo.
Moja kati ya vitu ambavyo vilinishtua ni pale ambapo walivyoliweka lile jambo hadharani kwamba nimeenda sehemu fulani, nimeshare kile kitu ambacho nilicho nacho na jamii fulani. Kuna baadhi ya watu walionekana kukerwa na kile kitu, kwamba hawakupenda, kwamba jamaa unafanya kama mauzo, kwamba jamaa kwa wao sasa walisema kwamba jamaa unafanya mauzo, jamaa unajionesha sana nini. Wao walitaka ufanye kimya kimya afu liishe kimya kimya. Watu wamedisi sana kuhusiana na kitu kama hicho. Sio wengi, ni wachache, ni wachache. Watu kama unawaambia nini? Na kudisi kwao kumekuvunja moyo kwa namna moja au nyingine?
Hapana, cha kwanza hawezi kunivunja moyo. Cha pili, yale ni maoni tu. Yale pale ni maoni, kwa hiyo maoni yao mimi niliyapokea. Niliyapokea, lakini ukiwa unamuelekeza mtu akiwa elewi, basi wale walioelewa unawaacha waelewe, kwa sababu ningesema jambo nimelifanya alafu nilikalie kimya, alafu mimi ni kioo. Unajua mimi ni kioo, kwa hiyo napokuwa hata napokuwa natoa nyimbo siiweki ndani kwamba ni siri yangu, naiachia watu waniangalie kwamba mimi nafanya nini. Kwa hiyo napofanya jambo pia la jamii, lazima niwaoneshe wenzangu ambao wengine wapo kwenye tasnia, wengine hawapo, kwamba ni vyema sisi kurudi katika jamii zetu, kama kipo ambacho tunakipata katika matumizi yetu, basi ni vyema kidogo iko iko tukagawana na wenzetu. Kwa hiyo nisingeweka, hata we pia usingejua kwamba kuna jambo limetokea. Yeye ambaye amekosoa asingejua kwamba kuna jambo Davi kafanya kwa ajili ya jamii yake. Kwa hiyo ile pale ilikuwa ni kuonesha kwa jamii kwamba wapo watu ambao wanahitaji kidogo ambacho sisi tunapata na wenyewe wakashare na sisi.
Kizazi sana Davi. Turejee sasa katika industry ya music. Umeachia ngoma mbili. Kuna moja umeweka watu wana dance pale na kuna moja ipo audio. Mikakati ya video kwa ngoma zote mbili zipoje?
Kigelegele itaenda kama ilivyo na dance video, wale ni Beyond Dancer, kwa hiyo ile ngoma itaenda kama Davi Codman featuring Beyond Dancer. Kwa hiyo ile itabaki kama ilivyo. Na Kufana Fashion ni ngoma ambayo kama sio scene mbili au tatu hivi ni clip ambazo zimebaki tumalizie. Nadhani nayo wiki ijayo tutapandisha video yake na harakati nyingine za push ngoma zitaendelea.
Director nani alioshughulikia mchongo mzima?
Director anatokea kwanza Beyond Production pale pale, anaitwa Amin the Writer. Yeah.
Kwa hiyo nyinyi mmejiseti, kila kitu kinafanyika pale pale ndani ya nyumba.
Viko ambavyo huwa tunafanya nje. Viko ambavyo vitu tunafanya nje, lakini kwa sababu pale ni nyumbani, tuko ndani ya lebo na vitu vyote vinapatikanika, basi huwa vingi vinafanyika pale, lakini viko vitu ambavyo tunachukua kwa wenzetu ambavyo tunahitaji na vyenyewe vya kuongeza ujuzi tofauti. Unajua watu wanatofautiana ujuzi. Kwa hiyo inapobidi kufanya kitu na mtu mwingine, hakuna sheria ambayo inakuzuia wewe kama msanii kufanya na mtu. Kwa hiyo Zipo ambazo tunafanya ndani na pia zipo tunazofanya nje ya kampuni.
Davi Codman, kumekuwa na record label nyingi sana na wasanii wanavyoingia katika record label hizo wanakuwa na nidhamu ya hali ya juu, lakini inafikia wakati kwamba wanataka kujitoa. Wengi tunaona, tumeona kina Harmonize walikuwa pale WCB, ni lebo ambayo imemlea imemkuza mpaka pale ambapo amefikia, ameona kwamba na uwezo wa mimi wa kuanzisha kitu changu, ametoka. Na wapo wengi, tumeona kuna makundi pia yalikuwepo ya wasanii, tumeona ya Moto Bendi, tumeona TMK Family walikuwa wanafanya kitu kikubwa kizuri, lakini makundi yale yamekuja yametengana. Vipi kwako na Bion Entertainment?
Kikubwa ni makubaliano ya msanii na kampuni. Kwa sababu wasanii walikopo mwanzo Bion, ambao mimi nimewakuta, inawezekana sasa hivi kabakia mmoja au wawili. Umeona? Kwa hiyo huwa wanaangalia, je, wewe unahitaji nini katika kazi yako ya muziki? Unahisi kampuni tayari waliokufanyia imejitosheleza? Unaweza kujisimamia mwenyewe? Kwa hiyo mnakaa mezani, kwa sababu huwa pia hawatoi contact ya muda mrefu sana. Kama muda wako umeisha, ukasema kwamba mimi bwana ninavyoona sasa hivi na uwezo wa kusimamisha muziki wangu mwenyewe, maeneo yote naweza kwenda nikaufanya mwenyewe, hakuna tatizo. Hata walionitangulia mimi naona wameondoka kwa amani na wanakuja kama family, bado wanakuja pale Bion. Kwa hiyo nadhani makubaliano yetu na Bion Production yako sawa kabisa, hakuna tatizo. Kama nitajiona nimekuwa, basi unaruhusiwa. Kwa bless zote.
Utakuwa Konde Boy sasa. Tujue sasa mikakati yako, ngoma zote tayari, mikakati yako ipoje katika industry ya music sasa hivi na vitu gani ambavyo umesha viarrange kwamba sasa hivi nikitoa hii natoa bomu hii natoa bomu hii, harakati zinaendelea.
Kikubwa toka nilitoa Kimti Pesa ilikuwa ni mwaka jana, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 7. Nimekuja kuachia imeishi ngoma, nimekuja kuachia ngoma tarehe 3. Nimekuja kuachia ngoma tarehe 3 mwaka huu. Kwa hiyo katikati hapa miezi karibia ni mwaka mzima, ilikuwa ni kumtengeneza msanii kutoka level moja kwenda level nyingine. Kwa hiyo vitu vinavyofuata nahisi ni vitu vikubwa, hatuwezi kurudi nyuma, lazima tuende mbele. Ni vitu vikubwa kupushi mziki kutoka hapa Dom kwenda sasa kusambaa mikoa mingine yote, mziki ufike mbali. Kwa hiyo kikubwa ni kupushi, bado tuko kwenye swala zima la kupushi miziki yetu iweze kuwafikia zaidi walengwa. Yeah.
Mwaka huu vipi tutakuona kwenye Nyambago? Maana category Jumapili zinaenda kuwekwa bayana sasa hadharani kwamba jamani, category zote hizi hapa nini. Tarajia kukuona.
Yote hayo ni majaliwa. Yote ni majaliwa, kwa hiyo lote linaweza likatokea muda wowote. Yeah.
Moja kati ya wasanii ambao unawakubali kati ya Roma, Stamina, Mr Blue, Nay wa Mitego, Harmonize, Diamond Platnumz, wakija kwa pamoja wakasema kwamba umchague kati ya mmoja ufanye naye collab, wewe nani utakuwa wa kwanza kumchagua na kwa nini?
Nani na nani na nani?
Kuna Stamina, kuna Roma, kuna Mr Blue, kuna Harmonize, kuna Diamond Platnumz, nikuongezee mwingine kuna Alikiba pia.
Wote ni wasanii wakubwa wote, na ndoto ya kukutana nao pia kufanya nao kazi. Kwa hiyo muda ndo utaongea kwamba nani yupo kwenye target, nani unatakiwa ufanye naye kazi kwa muda huu. Kwa hiyo muda ndo utaongea.
Yaani hiyo imekuja kwa faster kwamba wote tayari anahitaji kufanya kazi na wewe. Sasa kunabidi umselect mmoja.
Wote wanahitaji. Pia kwa sababu mimi na ngoma nyingi ndani, basi kila mtu tutaangalia mziki wake atapata ngoma yake. Kwa sababu ni wote.
Anataka
Kwa sababu sorry umeniambia wote wako tayari tufanye kazi. Alafu kuna wasanii kama watano, alafu mimi ndani na ngoma zaidi ya 5.
hautaweza kwa manage wote, yani mmoja. Wote wanataka kufanya kazi na wewe, lakini mmoja kuna bidii uanze naye, uingie naye booth.
Mmoja ambaye natakiwa nianze naye. Basi hilo swala nitaiachia kampuni.
Wewe sasa msanii na wasanii waisha kuja.
Hiyo no comment mzee.
Kwa nini mzee?
No comment.
Haya, poa bwana. Bado nipo na Davi Codman, mtu mwenye kodi zake, anazidi kuwakilisha vizuri. Kitu kikubwa amekifanya ni kwenda kushare kile kitu ambacho amekipata na wazee. Ni kitu kimoja kikubwa sana wanafanyaga wasanii wakubwa, wachezaji wakubwa. Kuta msanii ndo una miaka mingapi kwenye game?
Nimeanza 2017. 2017 kwa mwishoni kabisa. Kwa huu ni mwaka wa pili naenda kufanya.
Mwaka wa pili kwenye game, lakini kile alichokipata mwaka wa pili kwenye game, lakini kile alichokipata akasema ngoja akashare na baadhi ya watu ambao hawajiwezi kabisa. Amefanya hivyo na mchongo umeenda fresh kabisa, na amezungumza, umemsikia pia ndani ya Uhondo TV. Codman, katika platform mbalimbali, cha mwisho cha kushare na mashabiki zako.
Kikubwa ngoma nimeachia hizo mbili na Kufana Fashion na Kigelegele. Ni ngoma ambayo zote mbili zinapatikana YouTube, moja ikiwa na dance video Kigelegele, na Kufana Fashion ikiwa bado iko audio, lakini video tutaileta too soon. Pia zinapatikana katika platform nyingi sana. Ukienda tu kisearch Google utakutana na ngoma zangu. Instagram natumia Davi_Codman, Facebook natumia Codman, Twitter natumia Facebook natumia Davi Codman, Twitter natumia Davi Codman. Kikubwa naomba tu mashabiki zangu wazidi kutupokea. Viko vitu vingi ambavyo tunahitaji kushare na wao. Yeah.
Davi Codman, hivi ilikuwaje hilo Codman, Codman?
Kwanza kabisa historia ilikuwa kwamba kipindi naenda Bion, nilikuwa naenda kama mwana fulani ambaye nilikuwa nauza nguo za mtumba, umeona. Kwa hiyo baadhi ya wasanii wengi sana walikuwa wananitumia kwa ajili ya wao kupata mavazi ambao walikuwa wanatokea Bion. Kwa hiyo nilikuwa naenda pale mara nyingi sana, nilikuwa nashinda pale. Walikuwa wanajua kwamba mshikaji anafanya muziki, lakini haikuwa ile sana. Umeona? Kwa hiyo wakawa wanaita, huyu bwana huyu kwa nini tusimchukue tu hapa tu official, yani kwenye mashow nini na nini, anatulisha kodi, umeona? Akaanza Codman, Codman. Kwa nikifika pale Codman, Codman. Jina mwisho wa siku jina likawa hivyo, likawa hivyo, likawa hivyo. Na mimi ninavyozidi kukua kisanaa basi ikawa sasa ndo nimevalishwa moja kwa moja Davi Codman.
Kaitoa ile Cobra.
Mwanzo kipindi naenda pale ilikuwa inaitwa Davi Cobra. Kwa hiyo wakaniambia ili brand iweze kukua zaidi, tafuta jina fulani ambalo ya mtu akilisikia ana appreciate. Kwa hiyo ilibidi niende na ile jina ambalo pia kampuni walizoea kuniita.
Kutoka kwenye Cobra mpaka Davi Codman, sababu tio yeye jamaa mitupio nini anaenda pale nini. Kwa sasa hivi biashara ya mitumba ameiweka pembeni.
Hapana, naifanya, ila yupo mtu ambaye kwa sababu mimi niko na mishe nyingine ambazo kama hizi nafanya harakati, umeona. Kwa hiyo yuko mwanangu ambaye since day one yeye anakubali kitu ambacho mimi nilikuwa nakifanya. Kwa hiyo yeye anasimamia mchongo mzima. Yeah.
Oh, umetisha mzee, kizazi sana. Anaitwa Davi Codman, mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kitu cha muhimu jamaa na kikubwa ambacho amekifanya ni kwenda kushare na wazee ile asilimia fulani hivi ambayo ameipata. Ni kitu cha kitofauti sana, hakijawahi kufanyika ovyo ovyo hapa Dodoma au vipi? Wanafanya wasanii wakubwa sana Dodoma, mimi sijaona, lakini jamaa amejiamini, amethubutu, ameweza. Pia wewe unaweza ukajiamini, ukathubutu kufanya jambo lolote lile na utaweza kufanikisha. Ila kikubwa washirikishe rafiki zako ambao unaona huyu jamaa nikimweka hapa atatoa support ya kutosha sana. Wale ma haters wanazidi kukupa wewe hasira za kuzidi kupambana. Wale marafiki wanakuja wanazidi kukupa idea ya wewe nini kitu gani ambacho ukifanye. Sasa unamchukua rafiki, unamchukua na haters. Haters ya kupe changamoto, rafiki ya kupe mawazo pia mapya kuweza kusonga mbele. Mimi naitwa Fadhili Komba, tumemaliza utata na Mr. Davi Codman. Kesho nayo ni siku, usiache kusubscribe Uhondo TV. Show you how we do this, man.